Jambo ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda mwaka wote, navuka mwaka mwingine vizuri.
Amen. Ndio. Amen.
Nakumbuka tulisema kwamba atakuja kwa kesha siku ya
Siku ya Thursday.
gani? Yeah.
Ya Wednesday kuamkia Thursday, si ndio? Yeah.
Sikuweza kufika, nilipigiwa simu nikaambiwa bibi ameanza kuumwa, sababu alikuwa ni mjamzito, na nikakimbia Kinango.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kaenda nikamuona, akesha naye hiyo siku.
Eh. Kwa hivyo alizaliwa wakati wa tunamuita mwaka mpya sasa hivi. Amen, endelea.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakesha naye hiyo siku kuamkia Jumatano, si ndio?
Kuamkia Alhamisi.
Alhamisi.
Eh.
Nikashinda na yeye hivyo hivyo mpaka usiku, nikakesha naye.
Ehe.
Sasa ikawa ni matatizo, nikawa nimekata tamaa, maana sasa venye anauma hata nimekuwa kama mimi ndo nimebeba mimba.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Pigeni makofi.
Lakini Mungu akatenda miujiza yake.
Amen.
Akatulizwa kidogo, akapewa siku 3, anaendelea kuvumilia hivyo ya umauma, lakini sio sana.
Ehe.
Nafikia Jumapili jioni hakula chakula vizuri.
Ehe. Eh.
Haya, akaenda kulala. Fika saa 6 usiku ikaumana tena.
Ehe. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Amen.
Ni mimi na yeye.
Si, hata ukitafuta ni wewe na yeye.
Machozi yatoka mbali.
Eh. Sasa ilikuwa baki na nani?
Bwana Yesu asifiwe. Pana mitihani migumu jamani, ni Mungu tu anatenda, lakini mitihani migumu.
Eh, ni hivyo, hivyo.
Tukavumiliana na yeye hivyo hivyo, yeye anatokwa na machozi na mimi natokwa na machozi.
Amen. Eh.
Maana sijui sasa imefikia wapi.
Nyote mnazaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa kweli kiliumana hakurudi nyuma tena mpaka asubuhi saa 11.
Eh. Amen.
Nilitaka kwenda kumwamsha mama, lakini akasema usimshtue mama sasa hivi bado ni usiku.
Eh, maanake kuna wakati huko mshtue.
Tuvumilie hivyo hivyo mpaka saa 11 asubuhi.
Amen. Eh.
Ndio akaniambia nende muamshe mama, nikamfuata mama nikamleta.
Ehe.
Mama alipofika hapa anasema hapa sasa venye kimeumana tangu usiku hakuna kuchelewa.
Eh. Ehe.
Tafuta bodaboda aje tubebe twende hospitali.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia mama kabla hiyo bodaboda hajafika hapa, tumweke Mungu mbele kwanza, kitambo safari ianze, Mungu atakuwa mbele yetu.
Amen. Pigeni Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pikipiki ikafika, nikawapakia wakaenda. Mimi nikachukua jembe kwanza nikaenda shamba.
Amen. Wa.
Kuna mahindi yamefika hapa nataka kupandiliwa liko na nyasi, nikasema awacha waende. Mungu yuko mbele yao, hata nisipoenda tena Mungu atatenda hivi.
Eh. Mimi nishaunguza tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaenda shamba, inafika saa 3:30 asubuhi napigiwa simu.
Je. Eh.
Kwa sababu walipelekwa Vigurungani, wala hapa anajua Vigurungani.
Eh.
Vigurungani alipofika hapo ikashindikana, ikasemekana hii hali alionayo hatutaiweza, na apelekwe Kinango.
Uh-huh.
Basi bahati nzuri akapelekwa Kinango. Alipofika pale madaktari wakamwona, wakampokea dakika hiyo hiyo tayari akaingia ndani.
Uh-huh.
Hakumaliza nusu saa.
Eh, kitu.
Napigiwa simu naambiwa basi bibi yako amejifungua salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napigiwa simu naambiwa bibi yako amejifungua vizuri tena watoto wawili wasichana wote.
Ah, ah. Ah, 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 ah. Dabo, dabo. Dabo, dabo. Mwaka mpya, dabo, dabo. Hata nyinyi wazee wa hapa sasa hivi mkiachilia. Dabo, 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 dabo. Yaani kumbe unacheza hapa.
Basi nikasikia furaha kwa sababu Mungu alitenda miujiza yake, sikuwa natarajia, na hata madaktari wenyewe walikuwa wakimpima wakati wa kliniki hawakusema kwamba watoto ni wawili.
Eh, hawajui.
Inasemekana wasemi kwa sababu ukiambiwa vile kama roho yako ni ya kutetema tetema, basi wewe unaweza fanikiwa.
Eh.
Lakini wakavumiliana naye hivyo hivyo mpaka mwisho, dakika ya mwisho akajifungua salama kwa njia ya usalama.
Amen. Eh, ushuhuda mzuri. Ushuhuda mzuri kweli.
Nikushukuru jamani kwa sababu nilishika mwaka mpya na mambo mapya na baraka tele tele kwangu.
Haya, sasa si mmesikia? Si mmesikia? Sasa mtafanyaje? Alizaliwa ilikuwa
Tarehe 6.
tarehe 6. Sababu haraka. Wenye simu omba muangalie hiyo date.
40 days. Ndio tuandike hiyo kalenda. Ha? Tarehe 15. Tarehe 15 mwezi wa pili. Itakuwa juma ngapi hiyo tarehe? Si uangalie inaandikwa na date hapo, inaandikwa na siku. Itakuwa Jumamosi. Kwa hivyo akija Jumapili ni sawa. Ya, hata kama bibi atakuja itakuwa vizuri, na kama wewe ndio utasimama pia tutakupea hata kama ni papers upeleke. Lakini ni vizuri ya kuja. Unamjua mimi, ninyi hamjui.
Sasa shida ni kwamba hayuko hapa, yuko Kinango.
Ha? Mtamtumania fare? We, hawa watu ni vibwengo. Sasa wacha tuombe Mungu hiyo siku, si ndio? Haleluya. Lakini Mungu amembariki. Si ndio? Mungu ambariki zaidi. Vile hao watoto wawili wamekuja. Amen. Yaani kazi, pesa zipatikane za hao watoto. Chakula kipatikane kwa wingi, milango ikafunguke kwa wingi. Amen. Hapo kuna milango miwili imefunguka. Hapo utaona hapo. Tutawaweka mbele za Bwana Mungu mahali waliko hao watoto, wafunike kwa damu yako. Kwa sababu ni baraka inayotoka kwako. Nasi tunawaombea. Babake tunashiriki na yeye hapa. Hii ibada tuliyoifanya ikafanyike kwa watoto, familia yake yote. Kubariki hao wazazi wao wasiwahi kukosa chakula wala fedha kwa ajili ya wale watoto. Baba yangu kawabariki katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, hao watoto wakafanyike baraka katika taifa la Kenya na mataifa mengine. Kila babake anapotafuta asikose kwa ajili ya wale watoto pamoja na familia nzima. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.
Basi kubariki sikia niseme.
Tumebarikiwa. Hata ungeficha hiyo kaja ukatuambia siku nyingine tungekulaumu.